TV,
Pamoja na kamati yako mtasimama vizuri kwenda kumpokea Apostle Tume Mwamposa.
maarufu kwa jina la Devi, alikuwa akiigiza na Tessa mpaka anafikwa na mauti kama mtoto wake.
Yeye ameshawasili sasa na atajiunga naye katika ibada hii. Wengine waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu jamaa, marafiki,
Devi, pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Pole mno.
waombolezaji wenzangu wote ambao tuko hapa,
Nashukuru nimepoa.
Niliona moja kati ya posti zako ambao uliposti ukasema ulimuombea akiwa ICU na ulikuwa ukiamini ataamka, lakini Mwenyezi Mungu ndio amemchukua tena.
kimsingi leo ni siku kubwa, ni siku isiyosahaulika kwa nyumbani na ukoo Mashariki, kwa sababu tumempoteza mmoja kati ya waigizaji mashuhuri kuwahi kutokea kwenye tasnia ya filamu Tanzania.
Ni kweli.
Mtakubaliana nami kwamba Grace Mapunda ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya kazi nzuri
Ni kweli.
Kwa muda ambao umeigiza na Tessa, unaweza kumzungumziaje?
sana. Umeona pale Bosi Rashid Abdallah, mwenyekiti wa chama cha uigizaji taifa, ndugu yangu Chiki Mchoma anaiongoza itifaki sasa.
Alikuwa ni mama mwema na mpenda watu na alikuwa ni mwingi wa kushirikiana na watu, na hatimaye siku yake ya mwisho imefikia, hakuna kuizuia.
Tunampokea Apostle Tume Mwamposa.
Muda wake umeisha wa kuishi duniani.
Nadhani kamati sasa inajiandaa. Wakati hiyo Rise Shine, sio mbaya tukaendelea kumpokea Apostle Mwamposa.
Ziada ni kwamba tunatakiwa kumwombea. Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu, Mwenyezi Mungu ampe nafasi katika watu ambao waliofaulu.
Anawasili katika viwanja vya Leaders Club sasa hivi, ni jambo zuri.
Yeah.
Unatamani kitu gani watu ambacho hawakijui kuhusiana na Tessa leo uzungumze?
Anasalimiana na baadhi ya viongozi, akisalimiana pia na Director Aziz, director wa series ya Huba, ambaye marehemu akiwa kabla mauti kumkuta alikuwa akihudumu kwenye series hiyo kwa miaka takriban 9 hivi.
Tessa ameibua vipaji vingi sana. Tessa amekuwa ni mama kwa watoto wengi sana. Tessa alikuwa ni mwalimu kwa wanafunzi wengi sana, miongoni mwao ni mimi. Kwa hivyo ameacha alama kubwa na amefanya kazi kubwa na pengo lake halitaweza kuzibika.
Kwa inaendelea kuwafahamisha waombolezaji wote na wale ambao wanatazama pia kupitia Clouds TV.
Wakati mnaigiza Huba, ulivyopewa sini ya kuigiza na Tessa awe kama mama yako, ulijisikiaje?
Aliyeingia sasa katika viwanja vya Leaders Club sasa hivi ni Apostle Tume Mwamposa, anaelekezwa sehemu nzuri ya kuketi, inakuwa ni jambo zuri.
Nijisikia vizuri kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nikiwaangalia kabla sijaanza sanaa.
Atakapoketi basi nitatoa matangazo kidogo, then baada ya hapo tutaendelea na nyimbo za maombolezo kutoka kwa ndugu zetu wa Rise Shine chini ya Bogus Mwamposa, lakini na bendi ya ndugu zetu
Na nilisema yes, kuna namna mimi na yeye tukifanya vizuri tutaifikisha tamthilia ya Huba sehemu, na hatimaye kweli tuliweza.
Kitu gani umekichukua kutoka kwake?
nao pia Winners Band wako hapa. Lengo ni kutamalaki na kuweza kuangalia namna njema ya kumsindikiza ndugu yetu, mama
Hekima na busara ni shule ambayo nimejifunza kutoka kwake.
Sawa, pole sana.
yetu, kipenzi chetu.
Asante sana.
Bado tuko katika eneo hili la Leaders kwa ajili ya kumuaga mama yetu anaitwa Tessa.
Mwenyekiti wa chama cha uigizaji taifa Director anasema kwamba tuwapokee sasa watoto marehemu pia tuongoze.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.